Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waja wema waliobakia, ndugu zangu wote kiujumla. Naam, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake mbalimbali ambazo anatuneemesha. Naam. Nikiwa katika eneo hili la kwa Mzee Ali Simba, eneo ambalo nadhani taarifa tulikuwa tunazitoa kwamba kuna ujenzi wa madrasa, na hapa katikati ikawa tunazungumzia kuna ujenzi namna ya upauaji, nahitaji mbao, bati na kadhalika kwa ajili ya upauaji. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia, amefanya wepesi, Watanzania wamejitokeza, Waislamu wamejitokeza, waja wema wamejitokeza, na mpaka sasa hivi kama jinsi mnavyoona nyinyi wenyewe, jengo limefikia hapo kama jinsi mnavyoona, bati tumeshapiga leo hii, tangia jana mpaka leo tumemaliza kupiga bati. Lakini Mwenyezi Mungu ndio mkamilifu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mkamilifu. Sisi binadamu sisi huwa tunabahatisha, yani hatuna ukamilifu katika mambo. Naam, katika mahesabu ya bati alhamdulillah tulipata idadi kamili, lakini baada ya kuja kuwezeka hapa basi kabainika kwamba kuna bati mbili, bati mbili zimepelea kama jinsi mnavyoona pale. Na bati moja ni shilingi 22,000, shilingi 22,000. Kwa hiyo tunarudi tena kwenu ili tuweze kumaliza ujenzi huu, tunahitaji bati mbili. Lakini pia ukitoa katika bati tuna zile mbao zile ambao zinapita pale pembeni, kuna zile mbao wanawekaga ile zinapita pembeni zile, zinahitajika pia, nadhani zinahitajika nazo pia. Kwa hiyo basi tunawaomba
1 by 10 zile mbao ni 1 by 10.
1 by 10, zinaitwa 1 by 10, zinahitajika pia. Hivyo basi tunarudi kwenu kwa mara nyingine tena, mtushike mkono ili mradi hili jambo hili tunalijenga sisi waja wema, sisi Waislamu, sisi wa Tanzania, sote tunalijenga hapa. Nadhani kwamba kama jinsi mnavyoona na jambo limeshaenda vizuri. Baada ya hapo tutarudi katika harambee ya uchimbaji wa choo pale. Baada ya hapo tutarudi katika kuweka pale milango. Alhamdulillah madirisha yapo. Kwa hiyo tunachohitaji sasa hivi kwa ajili ya kuweza kutuunga mkono katika jambo hili. Naam. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la kwa Mzee Ali Simba. Mimi ni Maalimu Mtamwa wa waja wema waliobakia. Asalamu alaikum.